Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minadh dhalimin. Faazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Katika aya tulizopitia darsa ya nyuma mpaka aya ya 31, 30 mpaka aya ya 33, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelimisha historia yetu wa kumuumba kiumbe mpya ambaye hafanani na waliotangulia kabla yake. Na lengo la kumuumba kwake ikasema anataka amfanye ni khalifa wake hapa ardhini. Alitoa hiyo notice kwa malaika na wao wakatoa maoni yao, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayekwenda kufanya uharibifu na umwagaji damu, na sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia na tunakutakasa kwa sifa zako. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akasema mimi ninayajua ambayo nyinyi hamuyajui. Kwa hiyo alitoa taarifa, hakutaka ushauri kwao Allah. Comment waliotoa haikuwa kikwazo cha Allah kutekeleza lile ambalo alikusudia kufanya. Akamuumba Adam, na baada ya kumuumba vizuri akampa na elimu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Allah baada ya kumuumba akampa na elimu Adam ya majina yote, alafu vitu vyenye hayo majina akaviweka mbele ya malaika. Faqala, akasema Allah kuwaambia malaika, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni au nitajieni ngalau majina ya hivi vitu vilivyoko mbele yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli kwenye hayo mliodai. Qalu subhanaka la ilma lana, malaika kwa ujumla wao wakasema umetakasika Mola wetu, huna makosa kwenye maamuzi yako na huna kasoro kwenye dhati yako. Sisi hatuna elimu illa ma allamtana, isipokuwa ya yale uliotuelimisha tu. Haya kwetu mapya, hatuna elimu nayo. Innaka antal alimul hakim, hakika weye ndiye mjuzi mwenye hikma. Baada ya malaika kushindwa kutaja majina ya vile vitu, Allah akamwamrisha huyo aliyemwelimisha. Qala, akasema Allah, ya Adamu ambihum bi asmaihim, ewe Adam waambie hawa malaika majina ya hivyo vitu.
Adam akawaambia malaika majina ya vile vitu na kazi zake. Falamma anba'ahum biasma'ihim, alipokamilisha Adam kuwaambia malaika majina ya hivyo vitu, qala, Allah akasema, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, sikukwambieni mimi kwamba ninajua yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na ninayajua hayo mliyoyatamka, mliyoyasema wazi wazi, na pia ninayajua ambayo hamkuyasema, mmeyaficha kwenye nafsi zenu. Tuliishia hapo. Sasa ulifanyika mtihani baina ya Adam na malaika. Adam akafaulu huo mtihani ambao uliwashinda malaika. Kwa sababu ya kushinda kwake Adam mtihani huo, ikadhihiri kwamba alichokikusudia Allah kilikuwa hakina makosa, na malaika yale walioyatamani yalikuwa sio saizi yao. Huyu aliyekadiriwa ndo anayefaa kwa lile lililokadiriwa, kwa sababu vitu ambavyo aliambiwa Adamu avitaje, malaika haviwahusu na hawavijui. Yeye Adam ndo vinamhusu na anavijua. Kwa hiyo baada ya zoezi hilo la mtihani, ndo aya zinazofuata Allah anatuambia hivi kuanzia aya ya 34: wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, na tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Wa idh qulna lilmalaikati usjudu li Adam, tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Fasajadu, malaika kwa sababu tabia yao, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah kwenye anayowaagiza na wanafanya kamili wanayoagizwa yote, wanayoamrishwa. Kwa hiyo walipoambiwa wasujudi wakasujudi malaika wote, ila Iblisa, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi hakusujudi. Aba wastakbara, alikataa agizo hilo, na kalikataa si kwa kutokufahamu, kalikataa kwa kibri tu, kaonyesha kibri chake. Wa kana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa waliokufuru, akawa ni miongoni mwa viumbe waliokataa maagizo halali ya Mola wao. Wa qulna, na tukasema, yani Allah kasema, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Baada ya Adam kupokea heshima ya malaika, Allah akamwamrisha makazi yako yatakuwa kwenye shamba hili, kwenye janna, ardhi kubwa ya kutosha, pana, ina neema ya miti yenye matunda na mna sehemu za makazi yake na mkewe. Akaambiwa skun anta wa zawjuka aljannata, makazi yako na mkeo yatakuwa kwenye janna hii. Wakula minha, na kuleni nyinyi wawili katika maeneo ya ardhi hii, raghadan, kwa wasa, bila ya usumbufu, bila malipo. Hawajaambiwa wafanyikazi manake. Haithu shi'tuma, kuleni mpendavyo, mpendacho katika maeneo haya. Lakini uhuru huu una kidhibiti kidogo. Wala taqraba hadhihi shajarata, lakini ruhusa ya kula mnachopenda chungeni nyinyi wawili msije mkakaribia mti huu. Wala taqraba, wala msikaribie nyinyi wawili, hadhihi shajarata, mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkaja mkala tunda la mti huu mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Faazallahuma shaitanu, akawatelezesha wawili hawa shaitani. Yani alianza kazi yake baada ya kukufuru, alianza kazi yake hapo hapo. Faazallahuma shaitanu anha, shaitani akawatelezesha wawili hawa Kwa kuwafanyisha kosa la kuwatoa kwenye eneo lile, kwenye shamba ile. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, walipolifanya hilo kosa ikawa ndo sababu ya Ibilisi kuwatoa wawili hawa kwenye eneo walilokuwepo, walilowekwa. Kawashawishi wakafanya kosa. Kosa walilolifanya likawa ndo sababu ya kutolewa kwenye ile janna waliowekwa. Waqulna, na Allah anasema tukasema, ihbitu, shukeni nyote, bimaana Adam na huyo Ibilisi aliyemshawishi. Shukeni nyote, Adam na mkewe na Ibilisi. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtakwenda kuishi ardhini hali ya kuwa ni maadui baadhi yenu kwa wengine. Na ndiyo sura ya maisha yetu hapa duniani, tunaishi kwenye maisha ya uadui tu, enmity. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, maisha yenu kwa sasa yatakuwa ardhini, na tangu alipoumbwa au kabla hajaumbwa lengo lilikuwa ni kuja kuishi ardhini, na sababu ya kujia ardhini ndo lile kosa alilolifanya, ikathibiti sasa ashuke kutoka kwenye janna aje zake ardhini. Wakaambiwa mtakwenda kuishi kwenye maisha ya uadui wenyewe kwa wenyewe, maisha yenu ya muda yatakuwa huko ardhini na starehe yenu ya muda maalum, mustaqarrun wa mata'un ila hin, maisha yenu yatakuwa ni ardhini na mtastarehe, mtaishi kwa muda maalum. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, kwa sababu Adamu alifanya kosa, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno, alifundishwa maneno ya kuomba radhi, maneno ya kutubu, akayachukua na kuyasoma maneno hayo. Fataba alaihi, Allah akakubali toba yake, akamsamehe kosa alilofanya. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika ya Allah ni mwenye kupokea toba ya waja wake wanaokosea na wakatubu, na ni mwenye rehema kwa sababu hawapendei waja wake matokeo mabaya. Anawatoa kwenye shari, anawapeleka kwenye kheri, anawatoa kwenye viza, anawapeleka kwenye nuru, anawatoa kwenye tabu na kuwapeleka kwenye mafanikio. Hiyo ndo sifa ya Rahim. Naam. Asharat al-ayatu sabiqa ila anna Allah ta'ala khassa Adam alayhi salam bil khilafa. Aya tulizozisoma nyuma kuanzia 30 mpaka 33 zimeashiria kwamba Allah mtukufu tangu anamuumba Adam au kabla hajamuumba Adam alimkusudia specialization yake Adam, alimkusudia aje awe ni khalifa wa ardhini, kama ilivyosema hiyo aya ya 30, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alikusudia huyu Adam maisha yake yaje yawe ni hapa ardhini, kwa ishara ya hizo aya. Kama khassahu biilmin azirin, kama ambavyo pia amempa takhsisi Adam ya kumpa elimu kubwa ambayo malaika pia elimu hiyo hawakuwa nayo. Waqafatil malaikatu ajizatan anhu, elimu aliyopewa Adam malaika wameonyesha kushindwa kuifahamu, hawakuwa nayo. Kwa hiyo walitakiwa wao kwanza watoe majina ya vitu, kwa sababu hawana elimu na hivyo vitu, wakashindwa. Alipotakiwa Adam atoe majina ya hivyo vitu, katoa majina ya vitu na kazi zake. Ikadhihiri Adam kwenye anga hizo ana elimu zaidi kuliko malaika. Malaika nao kwa yao wana elimu zaidi kuliko yeye. Wa adafat hadhihi alaya, baada ya aya zile zilizoashiria ukhalifa wa Adam ardhini na ilmu yake, Aya hizi zinazofuata tunazoanza kusoma leo zinaongeza aya hizi. Adafat hadhihi al-ayati al-karima, ayatul karima, zinaongeza aya hizi tukufu bayanu naw'in akhar, kutubainishia namna nyingine mina takrimi, ya takrima ya Allah akramahu Allahu bihi, ambayo takrima hiyo Allah amemkirimu nayo Adam. Ala wa huwa amru almalaikati bisujudi lahu. Heshima ya kwanza ni kule kuumbwa na akapewa elimu, ile ni takrima kafanyiwa, kwa sababu ni kiumbe aliyekuja mwisho, kawakuta waliomtangulia wengi. Kwa lugha yetu sisi ya maeneo ya mijumuiko kama Dakhalia au Kambini JKU, anayekuja mwisho tunamwita newcomer, mgeni mpya. Sasa Adam kaja mwisho, lakini Allah akampa elimu. Elimu ilikuwa ni mahsusi kwake yeye, wale waliomtangulia hawakuwa nayo hiyo elimu, na hii ni takrima nyingine kapewa. Pia baada ya hiyo elimu, la tatu sasa Allah anazidi kuonyesha takrima aliyomkirimu Adam kwa kuwaamrisha malaika wamsujudie Adam. Na hii ni aina ya utoaji wa heshima, sio sijida ya kumwabudu, lakini inakuwa ni sijida ya kumpa heshima. Wampe heshima. Sikafaulu mtihani, yeye ana elimu, kwa hiyo wamuheshimu. Wadhalika min adhhari wujuhi tashrif wa takrim lihadha an-nawi al-insani. Hii ni sura iliyo dhahiri zaidi ya sharafu aliyopewa Adam na takrima aliyopewa Adam. Aina hii ya kiumbe mpya insan kapewa heshima kama hizo, mumathalan fi asli albashariya, ikawa heshima hiyo au takrima hiyo ikawa practiced, imefanyiwa practice, yani imetekelezwa kwa kiumbe huyu mpya binadamu ambaye ni Adam alayhi salam, ndiyo chanzo au asli ya wanadamu wote. Baba yetu Adam alayhi salam kapewa heshima kiasi hicho. Tafsiri ya aya hizi, wa idh qulna lil malaika, na tulipowaambia malaika, yani udhkur ya Muhammadun liqaumika, ewe Mtume Muhammad wakumbushe watu wako. Haithu qulna lil malaika, pale tulipowaamrisha malaika, tulipowaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Sujudu tahiyatin wa ta'dhimin la sujudu ibada. Hii ilikuwa ni sijida ya kumwamkia, kumwadhimisha, sio sijida ya ibada kwamba wameambiwa wamwabudu. Fasajadu, malaika wote wakatekeleza amri hiyo, kwa sababu malaika hawaasi, wakatoa heshima hiyo, wakamsujudia Adam kwa kumpa heshima. Illa Iblisa, isipokuwa Iblis. Yani sajadu jami'an lahu ghaira Iblis, malaika wote walisujudi kumheshimu Adam, aliyekataa ni Iblisi peke yake. Aba, kakataa, wastakbara, na akafanya kiburi. Isije ikafahamika kwamba Iblisi ni malaika, kwa sababu Qur'ani hii kwenye sura ya 18 Allah amesema Iblisi si malaika. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Tulipoambia malaika msujudieni Adam, malaika walitekeleza hiyo amri kwa sababu wao hawamwasi Mola wao.
Isipokuwa Ibilisi ambaye yeye si malaika, alikuwa ni katika majini. Kana minal jinni, Ibilisi yeye asili yake anatokana na majini, yeye ni jini, lakini kwenye hadhara hiyo alikuwepo. Kafikaje? Mtafahamu baadaye. Alikuwepo kwenye audience. Kwa hiyo agizo likitoka kwenye audience, waliopo wote ni wahusika wa hilo agizo. Huwezi kusema garini mna abiria wangapi? Wamo abiria 10 na Makonde mmoja. Ni abiria, ndio eh? Kwa hiyo agizo limetoka na yeye alikuwepo. Kwa kiburi chake tu yeye mmoja ndo kakataa, malaika wote walisujudu ila Iblisa aba wastakbara, isipokuwa Ibilisi kakataa tena kwa kuonyesha kiburi chake. Sajadu jamia, walisujudi malaika wote, lahu, kumsujudia Adam, ghaira Iblis, isipokuwa Ibilisi yeye ndo alikataa. Aba wastakbara, kakataa na akaonyesha kiburi. Imtana mimma amara, imtana mimma umira bihi watakabbara anhu, kajizuia kutekeleza amri aliyopewa kwa sababu ilikuwa inamuhusu, na akatakabari kutekeleza amri hiyo. Wa kana minal kafirin, na kwa kitendo alichofanya akawa ni katika viumbe waliokufuru. Kakufuru, kumkufuru Mola wake hadharani. Sara biibaihi wastikbarihi, akawa kwa sababu ya kukataa kwake agizo na kwa sababu ya kiburi chake, sara minal kafirin, akawa ni miongoni mwa viumbe waliokufuru. Haithu stakbaha amra Allahi bisujudi li Adam, kwa sababu yeye kaona ni amri haramu kwake, kaikebehi amri ya Allah ya kumsujudia Adam. Kwa hiyo kakataa agizo ambalo kwanza lilikuwa linamhusu, na si kwa sababu hakufahamu, kakataa kwa makusudi. Kiburi chake kimempelekea ajikweze, akajiona yeye bora kuliko Adam. Kwenye aya nyingine mbalimbali kasema wazi wazi, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Sasa mimi nimsujudie yeye au yeye anisujudie mimi? Ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa dongo. Kwa vipimo vyake yeye akaona sosi ya kuumbwa kwake yeye ni tukufu zaidi, halafu yeye kaja mwanzo, huyu anaumbwa anamuona. Sasa mimi ni mheshimu yeye au yeye aniheshimu mimi? Hiyo tu ndo sababu yake. Yeye kajiona ni bora kuliko huyu, akakataa kutekeleza amri hiyo, kaona kwamba anadhalilishwa, kadharauliwa. Kwa hiyo mwenyewe kwa kiburi chake akajitukuza mwenyewe, akasema amri hii mimi hainihusu, sitekelezi. Kwa kukataa kwake na kiburi chake akawa ni katika viumbe makafiri, kakufuru kwa Mola wake na hakutaka kutubu wala kuomba msamaha. Wakulna, occasion hiyo ikesha, mtihani umefanyika, Adam kapasi, malaika wakaambiwa basi mpeni heshima, wakampa heshima. Kilichofuata Allah anasema wakulna, tukasema ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljannata, wewe na mkeo kaeni peponi. Hapa haijaelezewa kwenye siyaki ya aya huyu mkewe kampata wapi, lakini imefafanuliwa kwenye aya nyingine. Wakulna, tukasema, Allah akasema, Allah ndo msemaji, ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljannata, wewe na mkeo kaeni kwenye janna hii, eneo hili la ardhi kubwa, lenye neema zote. Hapa ndo makazi yenu, kaeni hapa. Yani uskun fi jannati lkhuldi ma zawjika Hawa, ishi katika hii pepo pamoja na mkeo Hawa. Wewe na mkeo kaeni hapa. Wakula minha raghadan, tena kuna plenty of food, kuleni mpendavyo katika shamba hizi. Wakula minha, kuleni katika vinavyopatikanwa kwenye ardhi hii, raghadan, mpendavyo, kwa wasa. Hawafanyi kazi wao, watumie tu neema zilizomo. Kula min thimari ljannati, nyinyi wawili mmeruhusiwa kula, kuleni wawili nyinyi katika matunda ya shamba hili. Aklan raghdan wasi'an, ulaji wa kiasi cha haja yenu, mnavyotosheka, mnavyopenda, yani mna vyakula vya kutosha, kuleni free of charge, hamtakiwi mlipe wala mlime, kuleni tu vinavyozaliwa. Haithu shi'tuma, mupendavyo, kuleni vyakula vya kutosha humu vimo mpendavyo. Min ayi makanin fil jannati, mahala popote kwenye mipaka ya janna hii mnachokikuta ni mali yenu, ni halali yenu, kuleni. Min ayi makanin fil jannati aradtuma al-akla fihi, mahala popote kwenye shamba hii mtakapotaka kwenda kula matunda ya hapo au vinavyopatikana hapo, nyinyi kuleni, mmeruhusiwa. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini wanasema hakuna sharia isiyo mipaka, na pia hakuna uhuru usio na mipaka. Maana kila mtu akachukua uhuru uliokamilika hauna mipaka, basi uhuru wake akiutumia anaingilia kati uhuru wa wengine. Kwa hiyo hii restriction ni kuonyesha wameambiwa wale wako huru kula wanachotaka, lakini kuna mpaka katika uhuru huo, kuna restriction wamewekewa, kikwazo. Matunda yote kuleni, miti yote tumieni, isipokuwa aina hii ya mti. Mti huu popote mtakapoukuta, sitaki mutumie matunda yake. Mti mmoja tu, bimaana aina moja ya mti. Aina hii ya mti huu msikaribie. Kubwa ni kwamba hawatakiwi wale matunda ya huo mti. Lugha msikaribie, tunasema ndio hiyo restriction, kwamba hili limekatazwa, limekatazwa, limekatazwa. Kwa hiyo hata kutengeneza sababu ndogo ndogo za awali zitakazokupelekeeni kufikia mpaka mkafanya hili kubwa, hizi sababu zote zinaingia kwenye katazo. Ndio maana ya usikaribie. Ai, maana yake la taakula min hadhihi shajarati, kuleni mpendavyo kwenye maeneo ya ardhi hii, lakini chonde chonde msije mkala tunda linalotokana na mti wa aina hii, mti huu mimi siujui, na hapa haujatajwa jina. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema hiya alkurma, mti wenyewe unaitwa kurma. Huu popote mtakapoukuta matunda yake msitumie, lakini mengine tumieni. Fatakuna min adh-dhalimin, mukila tunda la mti huu mtakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao, yani mtakuwa mmetenda kosa kubwa la kukupelekeeni kuadhibiwa. Kwa hiyo adhabu hiyo itakuwa mmejitafutia wenyewe, wenyewe ndo mmezidhulumu nafsi zenu kuzipeleka kwenye adhabu. Yani hapa sitaki, na mkifanya basi mtakuwa mmekosea kosa la kustahiki kuadhibiwa, na adhabu hiyo itakuwa mmejidhulumu wenyewe. Ndo katazo ile, halitakiwi tena, sio halitakiwi kimzaa, halitakiwi kweli kweli. Hasa ukifanya hili nitakuadhibu. Sasa ukiadhibiwa umejidhulumu mwenyewe, kwa sababu ushaambiwa. Yani fatasira min alladhina dhalamu anfusahum, mutakapokula matunda ya mti huu mutakuwa ni miongoni mwa viumbe waliodhulumu nafsi zao. Fatakuna minadh-dhalimin, ai maana yake fatasira min alladhina zalamu anfusahum, wawili nyinyi mkila matunda ya mti huu mutakuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao, bimaasiyati llahi, kosa lao ni kumwasi Allah. Kawakataza jambo alafu wakafanya tena jambo lilokatazwa ni kubwa, wakifanya wanastahiki waadhibiwe. Sasa kujipeleka mwenyewe kwenye adhabu, umejidhulumu. Na tena si kwa bahati mbaya, ushaambiwa hili ni kosa kubwa, ukifanya nitakuadhibu, utakuwa umejidhulumu, usifanye. Fa azallahuma shaitanu anha, shaitani ambaye ni adui yao akafanya kazi pale pale ya kuanza kuwashawishi wafanye kosa ambalo waliambiwa wasije wakalikaribia. Fa azallahuma shaitanu anha, akawatelezesha wawili hawa shaitani kutokana na lile eneo walilowekwa, yani anil janna, azallahuma anil janna, shamba lile lenye neema, lenye vyakula vya kutosha, mahala pazuri pa wao kuishi, akawatelezesha, akawafanyisha kosa la kusababisha watoke katika eneo lile. Auqahuma fi zallati, amewatokezesha wawili hawa kwenye utelezi. Shaitani kawatelezesha, kawapeleka kwenye utelezi. Bisababiha, kwa sababu ya ule mti walioambiwa wasiukaribie. Wa aghwahuma bil akli minha, akawapoteza kwa kuwafanya wale tunda la mti walioambiwa wasiukaribie. Kawachokonoa, kawashawishi mpaka wakala. Hadha idha kana dhamiru aidan ila shajarati, hii anha ikiwa dhamiri inarudi kwenye mti, kawatelezesha kwa ule mti. Hapa si wameambiwa wasikaribie, halafu ndo wanaambiwa hawa watukufu kuliko mie, nitamuonyesha kwamba hawana utukufu wao, ili alilowakataza mimi nitawaamrisha wafanye, watafanya. Ndo shaitani anavyofanya. Kwa hiyo akawatelezesha lile waliloambiwa wasilikaribie, wakakaribia na wakafanya, wakala matunda ya ule mti. Ama idha kana aidan ila aljannati, ama hii dhamiri anha kama inarudi kwenye janna, bustani au shamba kwa ujumla, fayakunu almaana abadahuma wa hawalahuma min aljanna. Shaitani kwa utelezi aliyowatelezesha aliwaweka mbali na akawaondoa kwenye maeneo ya ile janna waliowekwa, akawatolesha peponi. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, kwa kitendo alichowafanyisha akawatoa kwenye eneo ambalo walikuwemo, walimowekwa. Yani akhrajahuma min naimi aljanna, shaitani aliwatoa Adam na mkewe kwenye neema za janna. Wa qulna, baada ya Adam kufanya kosa, Allah anasema wa qulna, tukasema, tukawaambia, ihbitu, basi shukeni, kwa kitendo mlichofanya hamustahiki tena kukaa hapa. Ihbitu, shukeni, poromokeni. Ihbitu min aljannati ila al-ardi, shukeni kutoka hapa kwenye janna ambayo ilikuwa huko mbinguni waliko malaika, ila al-ardi, nendeni ardhini sasa. Walkhitabu li Adam wa Hawa wa Iblis. Ihbitu, shukeni, bimaana agizo hili linawahusu Adam na Hawa mkewe na Iblisi. Kama alishaumbiwa Iblisi na mkewe, na mkewe pia waje, maana Adam keshakuwa na mkewe na Iblisi naye kuna maombi kaomba.
Akapewa. Kwa hiyo Adam na kizazi chake watakuja kuwepo hapa ardhini, na Ibilisi na kizazi chake watakuwepo hapa ardhini. Kwa hiyo tupo tumechanganyika hapa, binadamu na majini, athaqalaini, tupo tumeshushwa siku moja. Ihbitu, shukeni, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtakwenda kuishi kwenye mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Yaani maana yake ashaitanu aduwwun lakum, wewe Adam na kizazi chako tambueni huyu sheitani ni adui yenu. Si unaona vitimbi vyake hivi? Kaamrishwa akupe heshima, kakataa hadharani. Umewekwa mahala, kaja kukuchokonoa mpaka umekosea, na ndo sababu unashuka. Tambua huyu sheitani ni adui yenu, yeye na descendants yake, kizazi chake. Fakunu a'daan lahu, kwa hiyo na nyinyi mkae naye kiuadui. Jueni mna adui, kwa hiyo mkae kwa tahadhari, mkae hali ya kuwa mnajua muna adui yenu. Akieteki nyinyi mnatapaswa kuwa na uwezo wa defense, mujilinde. Adui yenu huyu atawadhuru, ana malengo mabaya, kwa hiyo mjue mnakaa na adui. Inafahamika hivyo eh? Shaitani ni adui kwa mwanadamu. Kwa hiyo na mwanadamu akae nafasi ya kuwa yeye ni adui kwa huyo adui yake. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah alivyosema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shaitani ni adui kwenu nyinyi binadamu, kaeni naye kiuadui, mfanyeni awe adui pia nanyi, ajue hasa kwamba na nyinyi ni maadui zake. Msitengeneze hata kidogo linki ya urafiki baina yenu. Innama yad'u hizbahu, huyu haachi kulingania, anawaita, anawashawishi, anawarubuni, anawalingania wafuasi wake watakaokubali kujiunga naye. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, anawalingania watakaokubali kuungana naye ili yeye pamoja nao wawe watu wa motoni, aingie nao motoni. Hizo aya ziko nyingi. Kaapa sema, wewe umemtukuza huyu, basi mimi nitajichukulia fungu la kutosha kwa hawa, nitakuhakikishia kwamba hawa hawana utukufu mbele yangu. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, wallahi, maana hiyo lamu ni lamu ya mkazo, lamu alqasam, nitakwenda kujichotea katika hawa uliowatukuza hawa kuliko mimi binadamu, nitachukua sehemu ya kunifurahisha, ya kunitosheleza kubwa. Anafanya hiyo kazi shaitani. Na kama utasoma Qur'ani kwa mazingatio utakuta Allah anasema wa qalilu min ibadi yashakur, wachache katika waja wangu ndio ambao wananishukuru, wanaonyesha shukurani. Lakini utakuta nyingine anasema wa aktharuhumul fasiqun wa aktharuhumul kadhibun aktharuhum la yaqilun aktharuhum la ya'lamun. Akthar wanakuwa wanakosea kwa sababu wanamfuata Iblisi, wanajiunga na hizbu yake. Yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Agizo hili lililotoka hapa tunalisahau. Shaitani adui yenu, na mmechanganyika naye, mnaishi naye pamoja. Yani kama wewe uko kwako, lakini jirani yako unajua huyu jirani ni adui yangu. Sasa kama unavyoishi na jirani adui, basi ujue na huyu jirani asiyoonekana adui mkubwa zaidi. Uwe na tahadhari, uwe na kinga, uwe na uwezo wa kujilinda naye. Ihbitu min aljannati ila al-ardi, shukeni nyote kutoka hapa kwenye janna, nendeni ardhini. Walkhitabu li Adam wa Hawa wa Iblis, maneno haya anaambiwa Adam na Hawa na Iblis, mnakwenda kuishi ardhini pamoja. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, Lakini maisha yenu yatakuwa ni ya uadui kati yenu, baadhi yenu ni maadui kwa wengine. Ashaitanu aduwwun lakum, shaitani atakuwa ni adui kwenu. Huyu haendi kutubu, dira yake azma yake ni kukupotezeni. Fakunu a'daa lahu, na nyinyi kaeni kiuadui kwake. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, yani lakum fid dunya mawdi'u istiqrari, mmeandaliwa kule duniani kwenye hiyo ardhi pawe ni mahala pa maisha yenu ya muda, yani mnaenda kuishi kwa muda. Bil iqamati fiha, mumepewa iqama katika eneo hilo la ardhi, mnajisikia huko ndo kwenu, mtazaliwa huko, mtaishi huko, mtakufa, mtazikwa huko. Wa mataun ila hin, maisha haya ya ardhini ni maisha ya starehe ya muda mdogo, muda maalum. Huo muda mdogo maalum wenye kila aina ya vituko, sisi ndo tunaufurahia, tunaona hakuna chengine. Hayo ya kudumu yanayokuja tunayatoa katika mazingatio na hatujitayarishi nayo. Hapa ni mataun ila hin, duniani ni mahala pa maisha ya muda maalum, kila mmoja akimaliza muda wake anaondoka. Yani tumatau binaimiha, mutaneemeshwa, mtastereheshwa kwa neema za hiyo dunia, hiyo ardhi, ila wakti inqidai ajalikum, mpaka kila mmoja ufike wakati wa kumalizika muda wake wa kuishi. Kila mmoja ana muda wake. Mwingine anakuwa miaka 15 umeisha muda wake, anakufa. Mwingine anafika 30, mwingine 50. Akishafika 50 ndo kizee kwa zama zetu za sasa hivi. Hizo zama za kina Nuhu miaka 100 mtu ndo kwanza kijana hajaoa. Mtu anaishi miaka 1000. Lakini sasa hivi miaka 50 ndo umri mkubwa, akishakuwa kizee. Ukifika 60, 70 tena hata ukiposa hukubaliwi. Nani katafute huo hiyo kuzuka tu pale tena. Lakini huko nyuma mtu miaka 400, 500 ndo anaoa, bado kijana hana mvi. Kwa hiyo muda maalumu kila mmoja akapewa ataishi hapa ardhini. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, maana nyingine ni kwamba aliyeshushwa hapa ardhini na mtahiniwa kwa taklifu za Allah ni binadamu na jini. Kwa hiyo katika binadamu kuna wengine wanamfuata Mola wao Rahmani, wengine wanamshabikia zaidi shaitani. Ya Mungu wanayakataa na wanayachukia kama anavyoyachukia Ibilisi. Hawa ndo istahwadha alaihim shaitanu fa ansahum dhikra Allah. Shaitani kawamiliki, kafanikiwa kuwashawishi na wakamkubalia, kapiga kampeni zake wakamfuata, wanamshabikia. Kwa hiyo ni wake mwenyewe, ni wanadamu, lakini shaitani kawadhibiti, kawamiliki zaidi, na wenyewe wanadamu hawa wanamfagilia shaitani, wanasema Lucifer is our god. Lucifer ndo Ibilisi. Kwa hiyo Lucifer ndo Mungu wetu, wanamfuata shaitani. Faansahum dhikra Allah, kawasahaulisha na kumkumbuka Allah. Wao usiwatajie kabisa habari ya Mungu, bwana unafanya hiyo dhambi, tunakokwenda kugumu, hakufahamu. Sasa hawa binadamu hawa, tamko ba'dukum li ba'din aduwwun linawahusu binadamu wenyewe pia. Tafsiri ya pili, huku tumeambiwa shaitani na binadamu ni maadui, lakini binadamu wenyewe kwa wenyewe ni maadui, kwa sababu wana itikadi tofauti. Wengine Mungu wao ni Allah, wengine Mungu wao ni shaitani, yani wanampenda kweli kweli. Sasa wafuasi wa shaitani na wafuasi wa Rahmani, hizi ni timu mbili tofauti hasimu, hawaivi chungu kimoja, wanaishi kiuadui tu. Ndio maana utakuta hata mitume wamepigana vita, wanapigana wanadamu kwa wanadamu.
Hawa wanatangaza sera za Mola wao, wengine wanazipinga. Vita vimepiganwa na watu kuuana, binadamu kwa binadamu, ba'dukum li ba'din aduwwun, kwa sababu dini zao tofauti, imani zao tofauti. Na kwa majini vile vile hili lipo, kama ilivyosimulia Suratul Jinn, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada, wako kati yetu majini wema, tunamuogopa Allah, tunamcha Allah, tunafanya ibada, lakini wengine tofauti na hivyo, tuko njia tofauti. Kwa hiyo hata kwa majini nako kuna uadui baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo uadui mkubwa wa viumbe hawa mukallafin uko katika imani, wanaomwamini Mola wao na wasiomwamini Mola wao. Na kote kuna urafiki. Huku kwa makafiri kuna watu wanaamiliana vizuri na majini kwenye shirki zao, huwatoi, na kuna watu katika uchamungu basi pia wana usuhuba na miamala na majini waliokuwa wema, binadamu na majini. Kwa hiyo ba'dukum li ba'din aduwwun ni kwa sababu ya kukubali na kukataa. Huyu kakubali kaamini, na huyu mwingine kakataa, kapinga, kakufuru. Kwa hiyo anayeamini na anayekufuru, hapa ndo panatengenezeka uadui. Adam kashushwa ardhini, akaambiwa mtaambatana na Ibilisi na kizazi chake. Adam na kizazi chake na Ibilisi na kizazi chake. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno ya kuomba msamaha. Istaqbala Adamu da'awatin min rabbihi, Adam akapokea maneno mlingano kutoka kwa Mola wake mlezi. Alhamahu iyaha, Mola wake amempa ilhamu, kamfahamisha, kamtambulisha moyoni, kamtambulisha maneno ya kusema baada ya kufanya kosa, aseme hayo maneno ya kuomba msamaha ili asamehewe. Fadaahu biha, Adam akamuomba Mola wake kwa kutumia maneno aliyofahamishwa. Wa hadhihi alkalimatu mufassaratun fi mawtinin akhar, maneno yenyewe yametafsiriwa kwa kutajwa mahala pengine kwenye Qur'ani hii hii, fi surati al-A'rafi, tunaweza kuyakuta kwenye suratul A'rafi. Qala, walisema Adam na mkewe baada ya kushawishiana, wakala tunda waliloambiwa mti wake wasiukaribie. Walipojihisi wamekosea, qala, wote wawili wakasema, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, lile ulilotuonya ndo lishatendeka, ulituambia tukila tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Rabbana zalamna anfusana, Mola wetu tumeshadhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, ikiwa huku tusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa sisi ni viumbe walioishia kwenye hasara, tushapata matokeo mabaya. Kwa hiyo hayo ndo maneno yametamkwa na Qur'ani. Fataba alaihi, alipotamka au walipotamka maneno haya, lakini muhusika mkuu hapa ni Adam. Allah akakubali toba yake, kamfundisha maneno ya kuomba msamaha, kayatumia, Allah akamkubalia kumpa msamaha. Qabila rabbuhu taubatahu, Mola wake aliikubali toba yake, katubu na Mola wake akaikubali toba yake. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kupokea toba na ni mwingi wa rehema. Ai inna Allaha kathirul qabuli litaubati, Allah mara nyingi huwa anakubali toba ya waja wake wanaokosea. Wasi'ur rahmati lilibadi, pia ana ukunjufu wa rehema kwa waja. Katubu ikakubaliwa toba yake. Qulna, baada ya kutokea tokeo hili, Tukasema, aliyesema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qulna, tukasema baada ya Adam kutubia, ihbitu minha jamia, pamoja na kuomba msamaha na kusamehewa, bado agizo ni kwamba hapa hapafai tena nyinyi kuwepo, tokeni, shukeni nyote. Kurira al-amru bilhubuti, imekaririwa hii amri ya kuamrishwa Adam ashuke. Huko juu tulishaisoma. Imekaririwa, imerudiwa amri ya kuamrishwa Adam ashuke ardhini, litaakidi, kwa ajili ya kutilia mkazo kwamba pamoja na kutubia kwake, baada ya kusamehewa pale walipokuwepo hapakuwa tena mahala rafiki kwao. Walibayani anna iqamata Adam wa dhurriyatahu fil ardi la fil janna. Na pia sababu ya pili ni kubainisha kwamba mahala palipotengwa, palipokusudiwa pa maisha ya Adam na kizazi chake ni huku ardhini na sio huko mbinguni. Tangu mwanzo hajaumbwa, Allah alishasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tena hapo mwenyewe katengeneza tu, papatikane sababu hii, pafanyike hivi, pafanyike hivi. Adam hapo ndo akashushwa akaja zake ardhini. Lakini aliposhushwa alipewa angalizo, fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakujieni kutoka kwangu uongofu au muongozo. Pamoja na akili zenu za kuzaliwa, hamtakiwi mpange wenyewe mambo yenu, mtapangiwa. Ndo khalifa huwa hapangi mwenyewe, hupangiwa majukumu yake. Akapewa amri, akakatazwa mengine, akahamasishwa mambo, akaonywa mengine, na anabidi afuate utaratibu. Ndo khalifa. Kwa hiyo khalifa huyu alipopewa agizo la kushuka kuja ardhini, akaambiwa hivi, fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakujieni mwongozo kutoka kwangu. Yani huda bimaana rasul, mjumbe. Nitamtuma mjumbe, ni mtu miongoni mwenu, nimpe maagizo yangu, mumsikilize na mumtii. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Allah amesema kwenye Suratu Nisa, sijatumapo mtume yoyote ila ninamtuma kwa makusudio ya kwamba atiiwe na wenziwe na wanadamu wenziwe kwa idhni ya Allah. Huyo ni mwakilishi wa Allah, anapewa maagizo afikishe kwa watu. Kwa hiyo imma yaatiyannakum minni huda, endapo utakujieni muongozo kutoka kwangu, ay rasulun ab'athuhu lakum, yani ni mjumbe nitamteua kwa ajili yenu, nimpe mwongozo wangu. Wa kitabun, na kitabu unzilhu alaikum, nitakiteremsha kitabu chenye mwongozo ninampa mjumbe wangu miongoni mwenu. Sio mkae mpange kwa akili zenu za kuzaliwa na elimu zenu mnazokaa mkaweka vikao mkajadili na kutoa maazimio. Hapana. Akija mjumbe wangu na kitabu cha mwongozo nitakachompa, faman tabia hudaya, yoyote kati yenu atakayefuata mwongozo wangu, atakayefuata ninavyoelekeza mimi, ai maana yake man amana bi wa amila bi taati, atakayeniamini kwenye nitakachoteremsha akatendea kazi niliyomuagiza kwa kunitii. Swali ukajua ili agizo linatoka kwa mwenye uwezo ukalitekeleza. Usiibe, japokuwa wewe unaukata masikini fakiri, lakini unajua hii kuiba ni haramu, ukajizuia. Unafanya hivyo kwa kumtii aliyeamrisha au aliyekataza. Man amana bi, atakayeniamini, wa amila bitaati, na akapractice maagizo yangu kwa kuonyesha utiifu kwangu, akanitii, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatohuzunika. Yani hata mauti yakimfika anakufa na tabasamu na anatamka maneno mazuri ya kumalizia maisha yake ya dunia, hana hofu yoyote. Mwenye hofu ni kwamba anajua ninakokwenda kugumu, nimeshaharibu na matokeo mabaya. Aliyeamini na kutenda kwa mujibu wa imani hapitiwi na kipindi cha hofu hata wakati wake wa kufa. Hakuna linalomtisha huko anakokwenda, anakufa vizuri. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika, hawatakuwa na hofu wala hawatohuzunika. Anayehuzunika, huzuni huja kwa majuto. Kuna fursa ilikuwa zimnufaishe, kazipoteza huko nyuma, kwa hiyo anahuzunika. Sasa ni cha kunifaa huku ninakokwenda kule nimekiacha nyuma. Kama katoka safari na anajua siku za mvua, hakuchukua mwemvuli wala raincoat, na yeye mgonjwa wa pumu wa kiroa, hapatoshi, muhitaji, lakini vile anavyovihitaji kaviacha nyuma, lazima atahuzunika, masikitiko, majuto. Lakini atakayefuata, atakayekubali kuamini na kufuata, hana hofu kwa kuchelea shari anakokwenda, wala hana huzuni kwa kujutia alivyoviacha nyuma. La yanaluhum khawfun wala huznun fil akhirah, walioamini na wakatenda kwa mujibu wa taa, kwa kumtii Mola wao, hawana hofu wala huzuni akhira, hawaogopi kitu kwa sababu hawajajiweka katika mashaka, wamefanya maandalizi ya kutosha hapa kabla hawajaondoka. Kwa hiyo wanakokwenda kuzuri tu, matayarisho walishafanya, kwa hiyo hakuna litakalowatisha, wala hawahuzuniki kwa kujutia walivyoviacha nyuma. Walitumia vizuri fursa zilizokuwepo, kwa hiyo wanaenda vizuri safari yao ikifika. Allahumma atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Walladhina kafaru, lakini wale watakaokufuru, yani imma yatiyannakum minni huda, ukikujieni mwongozo wangu. Walladhina kafaru, watakao ukataa. Wewe unaambiwa Qur'ani inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume kasema hivi, wewe unasema sio issue. Unaendeshwa na katiba, maazimio ya Umoja wa Mataifa, sijui azimio la kikao gani, mila ya jadi ya kwenu ya wazee, ndo vinavyokuendesha wewe. Vya Mungu vyote huvitaki. Sasa walladhina kafaru, kama Ibilisi alivyopewa agizo akalikataa, kafara. Kwa hiyo na wewe agizo lolote utakalopewa, na mengi mangapi unaagizwa unayaacha. Wanaoyakataa maagizo yangu, wakadhabu biayatina, aya zangu zimetumwa kwao, wanazikadhibisha, wanazipinga. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni na wakishaingia motoni huko watakaa milele. Alladhina jahadu bima unzilat wa bima ursilat, au alladhina jahadu bima anzaltu wa bima arsaltu, wale watakaopingana na vile nilivyoviteremsha na wakapingana na wale niliowatuma mitume wangu. Mtume kasimamia hili, kaelekeza hivi, wewe unasema huyu alikuwa zama hizo, sasa hivi haya mambo yake yamepitwa na wakati, tunaenda na mambo ya kisasa. Sasa ya Mungu bado yapo, kitabu chake kipo, yaliyomo humo ni maneno yake. Mtume kamtuma kweli kafa, lakini alichokifanya huyo mtume athari yake ipo, kaacha sunna yake. Sasa wewe vikataa hivi, ukivikataa matokeo yako ndio yanakuwa haya. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, watu wote ambao watakufuru na wakapingana na aya zetu, bimaana alladhina jahadu bima anzaltu, watakaopingana na nilichoteremsha kitabu hicho, wa bima arsaltu, na watakaopingana na niliyemtuma au niliyowatuma mitume yao. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni na watakaa motoni milele, waliyadhu billahi min dhalika. Hum khaliduna fil jahimi, hao watakaa milele kwenye moto wa jahim. Aadhana Allahu minha, tunamuomba Allah Atukinge na matokeo ya kuingia motoni. Kwa leo inshallah tutafikia hapa, tutakuja kuendelea na aya ya 40 katika darsa inayofuata biidhnillahi taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.